Just tell us your name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi jina langu naitwa Fifi.
My name is Fifi.
Mamangu njo mamangu anatoka shuhudia hapa, akasema ni kweli tulipoteanaka, lakini tendea maajabu tulionana.
My mother, she has said it all. We have been separated for quite a time, but God has done miracles.
Nasema Mungu asifiwe.
Today we are together in the Lord's place. Amen. Amen. Amen.
Amena.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu kabisa.
Our Lord is faithful.
Ukimuomba tu na moyo wote atakutendea.
When you ask Him with all your heart, He will provide.
Kama hakuna mwingine wa kushuhudia,
If there's anyone else to testify,
tutaendelea na, lakini natafuta niulize dada Diana kama anasikia meaning ya ile nyimbo yote ambayo alisema watu.
but I want to ask Sister Diana, do you understand the meaning of the song?
Yeah, I understand some, but I understand because it's Swahili, but I know something because I was doing biashara in Zaire. Yeah, but long time in 2000, I don't know the time, I was in Zaire. Yeah. So, and my father, firstborn, my father was living in Zaire and he died in Zaire. That's why I know something Swahili.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Yenye nitafuta kusema wandugu.
Maybe somebody don't understand, you can explain in English. If there is somebody who can explain it in English.
Amen.
Because I have my niece here, you don't understand Swahili.
That is true. Nitafuta tu niseme kitu moja ya kwamba hii ni message, ni ujumbe kwa kanisa yote mzima mchana wa leo.
I just want to say something, that this song, it was a message to the whole of the church today.
Kama haukusikia hii nyimbo mzuri, omba titre yake kwa Diana, uende kwako,
If you didn't understand this song well, you can ask the title from Sister Diana and go to your house
uende uisikilize mzuri.
and go and listen to it attentively.
Ni ujumbe kwako kwa mchana wa leo.
It is a great message to you this afternoon.
Kwanza tunaweza funga hata mkutano tunajirudilia.
We can even just close our service today and just go back to and go back home.
Mungu ashatuhubiria zamani.
God has already preached to us.
Mwenyewe yuko na masikio ya kusikia, asikie yeye Roho anaambia nini makanisa.
Whoever who has the ears, they can hear what the Spirit tells the church.
Hii ni chance Mungu anapatia watu kusikia hii ujumbe asubuhi ya leo.
This privilege that the Lord has given to people to listen to this message today.
Ninashukuru Mungu kwa sababu anatumika kwa njia tofauti.
I glorify God because He does many things in different ways, the way He wants.
Na jinsi anapenda. Usirike, usisirike, ni ujumbe Mungu amekutumia mchana wa leo.
Whether you're angry, whether you're happy, this is a message that the Lord has sent to you today.
Haiko mwanadamu, ni Mungu ameituma.
It is not human being, but it's the Lord Himself who has sent to you.
Na kama hauishike na kusikiliza,
If you don't abide to it and listen to it,
yatakayokupata usiseme sikuambiliwa.
the consequences that you will face, don't say that I never had anything.
Mungu anaagizaga wenyewe anapendaka.
God used to reveal to the people that He chose.
Amena. Tunafika muda kusikia nyimbo za waimbaji.
Man. Now we're going to listen to the songs of the singers.
Tunaalika watoto watupatie nyimbo moja na wakubwa nyimbo mbili.
We welcome the children to give us one song and the elders to give us two songs.
Karibu.
You may welcome. Amen.